Spika, katika majibu ambayo naibu waziri ameajibu, amesema kwamba Benki Kuu haijajijengea uwezo katika eneo la biashara ya dhahabu. Nadhani swali la msingi hapa ni kuweka akiba reserve kama dhahabu, sio kufanya biashara ya dhahabu. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, na waziri atakuwa anakumbuka, huko nyuma Tanzania ilikuwa inaweka reserve hii kwenye dhahabu. Kwa uzoefu wa kuweka hivyo tunao. Na swali la msingi hapa ni kwamba kwa nini tusitumie, na baadhi ya migodi tunaimiliki sisi wenyewe, tusitumie sehemu ya uzalishaji kutunza, kwa sababu bei ya dhahabu hata iwe nini bado huwa ni stable zaidi kuliko bei ya dola au fedha zingine za kigeni ambazo tunawekea akiba zetu.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zito kama ifuatavyo. Kuhusu uwezo wa Benki Kuu ya Tanzania, ni kweli miaka ya 80 tulikuwa na utaratibu huo, lakini tulipigwa kweli, maana wakati ule dola ya Kimarekani iliporomoka ghafla, bei ya dola samahani, iliporomoka toka dola za Kimarekani 700 kwa ounce zikaporomoka chini mpaka kufikia dola 235 kwa ounce moja, na hiyo ndiyo iliifanya serikali iamue kuuza hata ile dhahabu iliyobaki baada ya kupata hasara kubwa, na baadaye imepanda hadi sawa. Lakini sasa uzoefu ambao tunaozungumzia ni pamoja na uwezo wenyewe wa pale Benki Kuu kusema hii ni dhahabu kweli na hii sio. Tuelewane waheshimiwa wabunge, nipeni, Mheshimiwa Spika amenipa nafasi. Kwa hiyo ni muhimu sana ule uwezo wenyewe uweze kujengwa ndani ya Benki Kuu, sio tu kuitambua ile dhahabu yenyewe iliyo halali na sivyo, lakini na biashara yenyewe na kufuatilia mwenendo unavyoenenda duniani. Lakini lililo kubwa, Mheshimiwa Spika, lililo kubwa ni kwamba serikali inalifanyia kazi ili kuangalia tena uwezekano wa kuweka akiba yetu katika dhahabu au madini mengine ya vitu ambayo tunayo hapa nchini.
Asante, tunaendelea na